Kiti kinarukaje kaka hiki?
Hapana, yani nikiuhalisia umesikia, mimi nilikuwepo uwanjani.
Ah, wewe ulikuwa, hebu nipe shuhuda ndugu. Ulikuwa umekaa upande gani?
Nilikuwa nimekaa upande ule ule wa vurugu.
Wa Safshen kule. Twende kazi.
Yaani wale walijipanga kuanzisha vurugu toka walivyofika tu kabla mechi haijaanza. Kuna Mwarabu mwenzao alitoka kule akaenda kule kuwafuata pale kwenye kinani chao, kama vile wanafanyiwa fujo, lakini si hatukuwa tunawafanyia fujo. Alafu si Watanzania ni watu waungwana sana, yaani wangekuwa naelewa hakuna nchi. Mimi nimeshuhudia jana, yani watu waungwana ni nchi hii, unaelewa? Hata askari wewe huwezi, askari wenyewe wameenda kuwaomba tu wananchi kwamba jamani, tunaomba mfanyaje, acheni vurugu. Watu wakaelewa, mbona watu ni waelewa. Lakini wale walitaka, walianzisha vurugu. Mchezaji katoka katikati ya uwanja anakimbia anaenda kumpiga shabiki. Sasa shabiki yule anaenda kupiga, hata kama wewe ndugu yako anapigwa pasipokuwa na sababu, wewe unafanya nini?
Kaka ndo kaamua kurusha kiti yani.
Ah, kurusha viti,
Ukarusha na wewe.
Kurusha sisi viti sio utaratibu, isipokuwa wale ndo walisababisha, kwa sababu walikuwa anang'oa mambao yale, unaziona zile mbao za uwanjani zile, anang'oa, anarushia Mwarabu anarushia mashabiki, wewe ungefanya nini?
Eh bwana, wapinzani wenu na wenyewe wakapigwa. Yanga na wenyewe kule wakapigwa, wakaporwa vitu.
Waliporwa nini?
Hela, viatu.
Sasa wao nani wao wanashindwa kunani kuungana na sisi kwenye shughuli zetu, kwa sababu wale shughuli zao hawaziwezi shughuli kama zile.
Yaani Yanga waungane na nyie ndo.
Wao wanakuja tu wapate burudani. Sasa utafanyaje? Wao shughuli haiwezi, shughuli ya kwetu sisi.
Eh bwana mzee, watu wa Kongo bana.
Habari zote kubwa.